Ukinywa haifanyi kazi muda huo huo, unasikilizia, unasubiria, tulia, dawa ikuingie pole pole. Mgundini leo mpaka Mburahati, wapangaji wamechoshwa na vituko vya wenye nyumba. Mpo hapo? Jina langu Kamshange, mama wa Mgundini, wananiita injinia wa Uswahilini. Karibu. Nyumba za Uswahilini za kupanga zimekuwa na malalamiko mengi sana, yaani wenye nyumba wamekuwa na vituko kwa wapangaji wao. Sasa sijaelewa hapo katikati kuna nini. Nikaona leo nitafute mpangaji mmoja baada ya mwingine niwaulize wanaishije na wenye nyumba wao, mbona wenye nyumba wanakuwa na taharuki, chakula mwenye nyumba mate yanamtoka, umeleta mke mzuri mwenye nyumba kakasirika. Kakangu habari?
Safi tu, mambo vipi?
Poa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Maulid Mtanda.
Maulid, najua kabisa hata kama uko nyumbani au hapa umepanga, kuna changamoto ambazo umewahi kukutana nazo. Leo naomba hizo changamoto utuambie na sisi, maana tumekuwa tukisikia malalamiko mengi kuhusiana na nyumba na wapangaji wao. Wengine wanasema ni story, nikasema je, kukutana na watu ambao wameziface hizo changamoto, wajue kabisa hizi sio story, ni kweli.
Ya, ni kweli sio story, ni vitu ambavyo vina ukweli ndani yake, lakini tatizo kwamba kuna utofauti wa changamoto ambazo tunakutana nazo kama wapangaji. Na huenda sometimes ni kutokana na maeneo husika, na muda mwingine tu ni wale wamiliki wa zile nyumba wenyewe pia wana tofauti za changamoto zao ambazo wanatuletea sisi wapangaji.
Sawa. Naomba uniambie hizo changamoto zako zote ambazo hizo kubwa niambie na hizo ndogo pia niambie. Tuanze na kubwa.
Changamoto kubwa ambayo nimeshawahi kukutana nayo, nilipoanza kupanga mwaka 2005 nilikuwa kama msela. Kwa hiyo nilikuwa naleta msichana wangu ndani. Lakini nilipokuwa namkabidhi funguo tu, labda mimi nipo kwenye shughuli zangu namkabidhi funguo, tangulia ndakukuta baadaye, kwa sababu sinakuwa na uhakika bwana. Nikirudi hiyo jioni kwamba nikutane na mtu wangu ndani, ndo ananipa kesi, labda mama mwenye nyumba wakati anaingia anafungua mlango amemnyali, amemuuliza maswali ambayo hayana msingi. Kwa hiyo kiakili kweli nilikuwa nafikiria, naona huyu mama hana sababu ya kumuuliza haya maswali kwa sababu tayari anaona anafungua mlango kwangu mimi, anajua wazi huyu ni mtu wangu, lakini sikuona sababu yeye kumuuliza. Na pia upande wa pili nikarudi nikasema hawa ni watoto wa kike, huenda yapo tu ambao wamekwazana wenyewe, ikafikia huyu kuzungumza kitu kama hichi. Kwa hiyo ni changamoto kweli, na ikaendelea tena. Siku nyingine huyu mama, mimi niko ndani labda na mtu wangu, unajua tena mkiwa ndani mnakuwa mko full mahaba. Yeye anakuja dirishani anachungulia labda mlangoni. Sometimes milango yetu ya nyumba zetu za Kiswahilini sio kama yale ya single board, ile ni katikati ni mbao, kuna upenyo. Kwa unakuta anatoa panzia hivi anachungulia, wewe unamuona unashangaa huyu mama ni wa namna gani, na kutokana na umri wangu unashindwa jinsi ya kumsema yule mama. Kwa natoka tu nasikia maisha maskani nikikaa na nawahadisia tu asela, bwana mama yule kafanya hivi na hivi, imetoka hivyo yani. Kwa hiyo ni changamoto kama hizo, achana na hizi zingine tu kwamba mimi mwenyewe kabla kuwa na mahusiano na mtu nilikuwa naambiwa nichangie ufagio. Mwisho wa siku nikaambiwa nitoe hela nimpe. Yaani natoa ufagio na natoa hela nampa mama mwenye nyumba.
Hela ya nini?
Hela ya usafi yani. Wanaita hela ya usafi. Na ikifika hiyo umetoa hela ya usafi, siku nyingine tena mnaenda mnakwazana kwazana, unakuja anakuambia bwana hela yako sasa hivi hatutaki, utanunua fagio na utapiga deki. Sasa sisi wengine tumelelewa kipwani. Umeona bwana? Sio watu wa pwani mambo kama hayo ya kusema kwamba mtoto wa kiume kupiga deki, umeona bwana, inakuwa hatupigi deki yani. Sisi tunakuwa tunanunua fagio tu, watu wanapiga deki yani.
Kingine ambacho umesahau ulije kutendewa na mwenye nyumba yako?
Na kingine cha kutendewa na mwenye nyumba, nilianika nguo zangu, nilifua nikaanika nguo. Kwa hiyo nilipoanika nguo, mimi huwa nafua asubuhi kabla sijatoka. Kwa hiyo nikitoka tu nimeziacha nguo. I mean jioni nitakuja nitafanya nini? Nitazitoa juu ya kamba. Lakini hiyo siku ambayo nilifua nikaanika, niliporudi jioni zile nguo sikuzikuta. Nikaulizia, akanambia jibu ambalo nimepewa, nikaambiwa tu kwamba wewe hukumwacha mlinzi wa nguo zako hapa. Na wakati nyumba inaua. Na siku zote tunaanika nguo tunazikuta. Lakini siku hiyo nguo sikuzikuta. Kwa hiyo nilipopewa hilo jibu sikuwa na jinsi. Nilijaribu tu kuulizia watu wa nje, majirani, kama wamemuona mtu ametoka na nguo, wakanambia kwamba hakuna mtu ambaye ametoka na nguo. Basi mimi nikanyamaza. Lakini sasa cha ajabu, nilikaa kama miezi mitatu. Mwezi wa 4 kuna ndugu yake akawa ametoka mkoani. Alivyotoka mkoani akawa amekuja na suruali na t-shirt ambayo Ni za kwangu mimi nazifahamu mwenyewe vizuri.
Nacheka kama mazuri walai. Kwa hiyo zile nguo kapelekea mkoani ndugu zake.
Ya, ni hivyo. Yani sometimes viatu tu unaweza ukaacha viatu, umeacha unashangaa viatu havionekani. Umeona bwana? Ni mambo mengi sana. Achana hii sabuni tu umefua, labda umejisahau tu sabuni ndani, ukienda ukikumbuka hakuna sabuni na ndio imetoka hiyo.
Mtihani. Wenye nyumba wa Uswahilini wana mtihani sana na wapangaji wao. Kwa sababu mtu haiwezekani nianike nguo zangu narudi sizikuti. Baada ya wiki mbili mwezi ndugu yako katoka mkoani kaje katinga nguo zangu, mimi anadundika. Za asubuhi mjomba, wewe nakukimbiza. Ah, mimi nikushukuru.
Asante sana.
Sasa ilikuwaje? Uliuliza kwanza au ulipotezea?
Na hiyo nilimuita mtu wa makamo kutokana sikumweza huyo mwenye nyumba ni mtu mzima, hata mamangu mwenyewe amemzidi. Kwa hiyo nilichofanya nilimuitia tu watu wawili watatu, nikawaambia lile tukio, ila niliwaambia tu kwamba mimi sihitaji kile kitu. Ila nilimuomba tu kwamba anayoyafanya ajaribu kuyapunguza kidogo, kwa sababu mimi ni kama mwanawe, kama mjukuu wake. Kwa hiyo tuliishia hivyo tu. Lakini end of time mimi nikaamua tu nitoke ile sehemu ni move ili kuwa free sana. Ili asije ya umeona, ungeona ukakuta.
Haya, nimekutana na dada yangu atajitambulisha mwenyewe. Mtaa mzima wanamjua superstar. Mambo shoga?
Poa, mambo.
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Zai Wakajo.
Zai, naomba umalizie maana nimeambiwa ike yako toka huko, nashangaa kwa nini uisemi.
Mama Wini.
Jamani, huyu shoga yangu mpya, kama mliangalia wimbo wa Harmonize, Mama Winnie muuza vitumbua ndio huyu. Ehe, shoga yangu niambie, huku wenye nyumba wana shida gani? Mbona watu wamekuwa wakilalamika Uswahilini, wenye nyumba wa Uswahilini wana hila, wana visa kuto kuwafanyia wapangaji wao mambo ya hivi na vile.
Mi huku kwetu shida za mwenye nyumba kweli zipo, lakini zingine za wapangaji zinachangia.
Kwa mfano,
Wapangaji hawanunui umeme. Mpangaji anajua kabisa, kwa sababu unavyokuwa unahamia nyumba ya mtu unakuta sheria za umeme na umeme.
Mwingine mivitu yake kama yote utakuta mi DVD, mifriji.
Ehe.
Mtu unajua kabisa kwamba vitu vyangu mimi vingi, alafu naambiwa swala la umeme, wajibu ni kufanya nini? Kulipa.
Mtu kaja na DVD 6. Tuendelee shoga yangu.
Ndio hivyo, anakuwa mbishi kutoa hela ya umeme. Yaani anakimbia kimbia tu. Wenye nyumba shida yao ndo kama hivyo. Hawana shida sana, lakini mimi naonaga sana wapangaji ndo wanakuwa na shida, kwa sababu wewe mpangaji ukihamia kwenye nyumba ya mtu lazima ujue kwamba kuna ratiba ya kununua umeme. Kama unakuta maji lazima ununue maji, lakini wewe maji shida, umeme shida. Haya, hilo shida ya umeme. Nyingine wapangaji kuchukuliana umeme za wenzao. Unajua mwenzio kama mimi huyu mume wa mwenzangu tuheshimiane kama kaka dada, lakini mwisho wa siku shemeji ndio hivyo tena, unaga shemeji unamla.
Shemeji yako
Unawezaje kumla shemeji nani shemeji?
wakati wote mko ndani na wote moja, nyumba moja,
Wakati nyumba moja, kwa sababu inaweza ikatokea tatizo mkasaidiana, lakini wewe umemla shemeji, kuna kusaidiana. Mimi ndo nasema nikienda kupanga nyumba za kupanga, hey, mume wangu sitaki hata salimiane na mtu.
Aya, ulishawahi kushuhudia kwenye nyumba mtu kachukua bwana mwenzake?
Na tena tulimhamisha dada usiku usiku.
Ilikuwaje?
Ushoga ushoga ushoga, he? Kumbe anamchukulia mwenzie mumewe. He? Watu tuka tunakula lada, hatukusema, tuka tunampeleleza. Tunampeleleza, mwisho siku tukamkuta anatembea na mume mwenzie. Tulimhamisha usiku usiku aliama.
We.
yaani alinyatia huyo, kanyatia mwenyewe kalala ndani, anafanya hao, ngoja nitoke chooni, ile kutoka chooni, kumbe kule chumba kiko wazi. Umeona? Usiku saa 8 hiyo, yule kule kalala jui. Ha, sasa ile kushtuka, naangalia hivi anatupa mkono, wamelala wawili, anaona mkono uko mtupu. Kushtuka hivi haoni mtu. Ngoja nitoke chooni na mimi, kutoka chooni nini anawakuta watu. Tena sio chumbani, pembeni anania mlango. Kitu vitu ndo kama hivyo. Inakuwa haipendezi. Nyumba za kupanga inatakiwa tujirekebishe. Twende na mfumo.
Jamani, tujirekebishe twende na mfumo. Shoga yangu kitu kingine.
Wapangaji wengine kukimbia na hela za watu. Mtu umeshahamia, umekuta watu wanavyoishi, umekuta watu wanaishi kwa vikoba. Si unajua tena mama mjini tena vikoba, shughuli nini. Umefanya shughuli, watu wamekupa hela zao, umepokea hela, umekimbia. Ndio wapangaji wengine mambo yao sio. Ukipewa hela ya mtu, ukila hela ya mtu kumbuka na kurudisha. Hata ukihama utuambie basi umehamia wapi, hela yetu tunaitaka, kwa sababu hela zetu shoga kama unavyojua hela zilivyokuwa ngumu shoga.
Sana sana.
Upike maandazi upate hela ya vikoba, upate hela ya mchezo. Haya, ufunge barafu, upike vitumbua, maisha yaende. Alafu leo hii mtu anakuja kuchukua hela yako kirahisi rahisi kweli? Sio mambo meusi hayo.
Mimi mwenyewe ukimzingua nakufuata.
Kujitia Kujitia ubabaifu wakati umezaliwa mzima, wazazi wako wamekuzaa mzima.
Huna ukichaa, huna uenda wazimu.
Alafu ndio shida zetu mtaani kwetu.
Jamani, ndugu zanguni, tunaupanga.
Usinishuti, napenda kuongezea hapo kwa mama mwenye nyumba.
Hebu njoo, ushutiwi bwana, njoo. Basi shika mic.
Mike, nishike huko usishuti. Sitaki kuonekana jamani, kwa nikionekana mtanilipa fidia. Jamani, mimi napenda kuongezea hapo kwa mama wenye nyumba. Jamani wenye nyumba, jamani sasa hivi hali kwa kweli ni ngumu. Wote tuna nyumba. Raha ya mjini kwa kweli, mwanamke mwenye nyumba mjini haulisi wewe basi mwanamke. Tunasema asante Mungu kwa wazazi wetu waliotuachia vibanda. Lakini pamoja kwamba tumeachiwa vibanda, tuwege na huruma. Watu wengine saa zingine sasa hivi hali ngumu, usawa mgumu. Unakuja kwenye nyumba, mpangaji anakuambia leo napanga kodi ya miezi 6, miezi 6 haya hala hala hana ya miezi 6 jamani, na ya miezi 3. Wenye nyumba jamani, mkubali. Hali si hali jamani, hali ngumu. Kwa hiyo akikupa miezi 3 sema asante Mungu, lakini wapangaji wengine nao wana mia mengi nayo. Kuna mambo mengi kwenye nyumba mwenzangu zina mengi. Wengine nao wanajionea mengi jamani. Make vingi inabidi tunaweza tukaongea, lakini vingine pia tunabidi tuvibane bane jamani. Jamani, jamani. Wapangaji kwa wapangaji kwa wapangaji, wenye nyumba na wapangaji jamani, kuchawiana. Jamani watu wanaruka. Unaweza ukashangaa umelala ndani wewe ghafla hujielewi upo nje. Ukija kuangalia jamani, kweli mambo yapo, dunia hii nzito, msibishe. Basi mimi ndo hayo.
Basi ndo hayo tu. Hauonekani bwana, kitu gani? Jamani, dunia nzito. Tusibishe. Shoga yangu, kitu kingine huko, ukiacha mambo watu kuchawiana usiku, mlala mjikuta nje, watu kukimbia na hela za watu, wenye watu kuchukua waume za watu, wapangaji kwa wapangaji kununiana, kurogana, kingine.
Ni hivyo tu kuchukuliana mabwana kama hivyo. Mimi ndio nishakutambulisha shemeji yako ndio huyu, mwisho siku unanizunguka. Kumbe unataka kumnini shemeji. Lakini maisha yetu ya
Na mambo na mengine nayo wapangaji nao jamani, usafi. Ushapangishwa ehe. Mwanamke usafi zamu. Lakini mwingine nini afagii. Mtu zamu jamani. Mwanamke usafi, uwe usafi wa ndani na mpaka wa nje. Mwanamke ni basi ndio kama hivyo usafi.
Fagia tunaenda mfagilie.
Ndio sasa sijui kwamba umepangishwa basi umepangishwa na usafi na vile vile nini. Na mashuzi nayo tuyapunguzege tukilalage.
Mambo.
Mambo bana iko poa mzee.
Unaitwa nani?
Naitwa Park D.
Aya, Pak D, niambie, najua kabisa utakuwa umepanga. Changamoto gani au kitu gani kiliwahi kukuta kwenye nyumba ya kupanga kati yako wewe na mwenye nyumba au kati yako wewe na mpangaji mwenzako hutokaa usahau?
Vitu ambavyo vinakuwa vinatokea ni vingi. Mfano, mnaweza mkaa mnakaa kwenye nyumba ya kupanga au sio? Akateuliwa labda mtu mmoja ndo awe anakusanya zile pesa za umeme. Kwa anapokuwa anakusanya pesa za umeme kunakuwa kuna karatasi zile. Si unajua zile, mfano tunalipa shilingi 10,000 10,000 kwa kila mwezi, si ndio? Unakuta yule ambaye tumemchagua awe anakusanya pesa za umeme, yeye ujue alipi. Au hata kama analipa, sisi tunalipa 10,000, lakini yeye anaweza kuwa analipa 2,000 au 5,000. Sababu yeye ndo anakaa na karatasi za umeme na yeye ndo vitu vyote yeye anakuwa anavisimamia kwenye masuala ya umeme. Hiyo ni changamoto yangu ya kwanza. Changamoto yangu ya pili kwenye hizi nyumba za kupanga, si unajua unaweza ukawa umekaa labda hivi kwenye nyumba ya kupanga unakuta hasa huku Uswahilini unakuta wadada tu kibao nini, si unajua mabachela peace kama nyinyi nini, watoto wakali, si unajua zile. Alafu unaweza kukuta mshikaji tu dogo janja tu kama mimi labda na mchumba wangu naishi naye nini mule mule ndani, alafu wenyewe mabachela watu wa kutoka night nini, si unajua. Kwa wale wanakuwa wanafanya visa ili mradi uonekane kama wanatoka na mimi, ili mradi kumuumiza mtu ambaye nafanyeje niko naye.
Uko naye.
Kwa hiyo ni moja ya changamoto kwa masista zetu ambao tunaishi nao Uswahilini kwenye nyumba zetu za kupanga nini, si unajua kanga moja nini kikuku nini, si unajua zile mitego mitego akaenda hapa na pale.
Hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo ndugu yangu, unataka kuniambia wewe kwenye nyumba yako kupanga una demu wako, lakini wale wapangaji wenzako wa kike demu wako akija nini wanajifanya kama vile mna date nao.
Yeah, hivi.
Mara kikuku kanga moja nini, kila saa unagonga glasi ya maji, sijui ulisahau kitanda chako.
Yeah. Really. Yeah.
Sasa wewe kama wewe unamuelezeaje msichana wako? Maana hiyo ni changamoto mjomba.
Sometimes unajua, sometimes unaweza kukuta wasichana wetu wenyewe wengi wanakuwa waelewa, lakini mwingine naye kwa sababu yeye mwenyewe naye chula tu kama walivyokuwa wale, si unajua zile. Kwa hiyo mwenyewe naye kama kichwa kibovu unakuta anaruka nao, anaanza wanagombana, unaonekana kama unawagombanisha watu, kumbe wewe huwagombanishi wala nini, si unajua. Unaishi nao tu kama wapangaji wenzako na vitu kama hizo. In short ziko changamoto nyingi sana, ziko changamoto nyingi sana especially huku Uswahilini tunapoishi.
Sasa kwenye hilo swala la umeme, kwa nini mwenye nyumba mwenyewe asisimamie? Au kwa nini kila mtu asiwe na kimita luku chake nini, una kliki pale, unachomeka, unaingiza?
Kwa Safi sana. Unajua nyumba nyingi za uswahilini tunakaa tukai na wenye nyumba. Wenye nyumba wengi sana wanatengeneza nyumba, wanapangisha waweze kujikimu. Wengine wanaishi mashambani huko, wengine wanaishi wana nyumba nyingi, si unajua zile. Kwa hiyo hawezi akatoka nyumbani kwake aje kuchukua jukumu la kuingiza wewe umeme kisa ni mpangaji. Kwa hiyo ile inakuwa ni taratibu tu ambazo zimepangwa na wenyewe wapangaji kwamba sisi ndo tunateuana bwana, au sio bwana, sisi huyu ndo tutampa atakuwa anasimamia hii na swala la umeme. Umeona bwana, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe akiangalia wenzake wanalipa 10,000 10,000, lakini yeye mwenyewe siku ana 2,000, da akiangalia leo zamu yangu. Anaenda tu anatia umeme 3,000, umeme 2,000. Wewe huwezi ukaenda kumuuliza karatasi ya luku.
Hata hivyo huwezi kujua.
Huwezi kumuuliza karatasi ya luku wala ni kwa sababu sio kitengo chako. Wewe kitengo chako ni cha kutoa hela tu, ulipie umeme basi. Lakini yeye ndo anahusika na kila kitu kinachohusiana na mita zile, mita luku. Unajua?
Asante, maana huku kuna watu wana vitengo. Kuna kitengo cha umeme, kuna wapangaji, kuna kitengo cha kodi, maana mwenye nyumba mwenyewe yuko Kigamboni huko au yuko Gongo la Mboto.
Really?
Mama habari?
Nzuri.
Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama Juma.
Mama Juma. Huku Uswahilini kwenye nyumba za kupanga kuna mambo mengi yanayotendeka, wengine watu tumekuwa tunayasikia juu juu, wengine wanasema uongo. Nataka utupe ushuhuda, kitu gani kiliwahi kukuta kwenye nyumba ya kupanga ya Uswahilini ukasema Mungu, mimi siku nikijenga nitasema alhamdulillah?
Na mimi kusema kweli sijapata changamoto ya kunifanya ni kila nyumba niliyokaa kutokana na mwenyewe nilivyo sijawahi kugombana na mtu. Na mara nyingi nyumba ninazopanga mimi nakuwa mkubwa, kwa hiyo hata kama mimi nimekuja nyuma wale ninawakuta wanakuwa ni dada dada. Na nyumba zote nishapanga nyumba mbili, lakini katika hizo nyumba zote hata huko nilikohama mpaka leo ni kama ndugu. Tunaishi kama ndugu, yani bado tunatembeleana. Alinikwaza ni mwenye nyumba.
Alifanyaje?
Kuna kipindi nilikuwa sina pesa, mambo yalikuwa magumu, nikaondoka mlango wangu nikafunga. Kumbe wakati niko pale, funguo yangu nilikuwa naweka kwake. Basi yule mama alifungua chumbani kwangu, akaiba vitu vyangu. Nyumba yangu ya niliondoka, basi akatumia nafasi hiyo, akaiba vitu vyangu tu vingi, akachukua kama kwenye shuka.
Sasa huna pesa.
Sasa unajua ile haraka haraka, kwenye shuka akachukua foronya, shuka kaacha, akachukua pazia ya dirisha ya mlango kaacha, yani ikawa hivyo, masufuria, vikombe, mpaka siku mimi naenda kufungua kuhamisha vitu vyangu, nilikuta vitu vingi hakuna.
Ngoja kwanza. Yaani ulivyosema kuiba, mimi nilikuwa navuta picha kaja kuchukua hereni, labda English Gold, kaja kuchukua saa.
Nguo tu aliingia kabatini. Kabatini tu alifungua kabati akabeba. Sasa unajua ile haraka haraka katika kanga doti akachukua kipande huku, yani hivyo. Sasa mwenye nyumba.
Mwenye nyumba.
Ndio changamoto ambayo nilipata kwenye nyumba kusema kweli, lakini sijawahi kugombana na mtu kwenye nyumba. Mambo ya ajabu ajabu mengine ni ya kawaida. Unayaona ya kawaida tu, kama mkubwa unachukulia ni vya vitu vya kawaida. Changamoto yangu mimi ni hiyo tu, mwenye nyumba nilikuwa sina pesa, basi ikawa maneno, kiingia maneno, akitoka maneno, nikaamua kuondoka kuja kwetu, nikafunga mlango wangu, nitakapopata pesa yake nikampe. Basi akatumia wakati ule, wakati mimi sipo kama miezi miwili, akafungua mlango akachukua vitu vyangu ndani.
Haya, foronya akachukua moja moja, panzia moja. Sasa foronya moja moja, panzia moja moja, anamechisha nini hapa?
Haikuwa nia yake, alikuwa nia yake kubeba, lakini ndio wewe ulivyopanga, sivyo na haraka. Pengine alikuwa anasikia miguu ya watu ukumbini huko, anajua labda wataniona. Au pengine hakuchukua kwa siku moja, huwezi jua, pengine kwa anaingia kidogo kidogo, sababu funguo alikuwa nayo yeye. Hapakuvunjwa, palifunguliwa na pakafungwa. Siku mimi niloenda nilifungua kama kawaida.
Haya, ulimuuliza mama, mbona nimekuta foronya moja panzia moja?
Nilimuuliza na akakataa. Nikamwachia Mungu. Alikataa kwa sababu hamna mwenye funguo zaidi yake yeye, na hapakuvunjwa, palifunguliwa na pakafungwa kama nilivyopaacha. Lakini nilikuta sufuria mbili hakuna, vikombe hakuna, sijui yani vitu, nguo hakuna baadhi.
Sasa vikombe hivyo vya udongo?
Vya udongo. Nguo tu vya plastiki.
Nyumba Uswahilini nimesikia. Sasa jamani, hiyo foronya moja unaenda kuweka kwenye mto gani chumbani?
Ndio hizo mwizi.
Raha ya mto kumechi. Hapa blue, hapa blue. Umechukua foronya ya njano, hapa nyekundu, wewe Simba na Yanga.
Mwizi ana akili, mwizi anajibia mpaka mwenyewe akikosa. Ukikosa unajibia hata mwenyewe. Unaweza ukaweka vitu vyako afu ukaenda kunyakua mwenyewe, sababu ndio ushazoea. Yale majuto baadaye, yani yeye nia yake haikuwa hivyo. Lakini kwa uwezo wa Mungu alipata hivyo.
Mungu kama akamwambia wewe acha roho mbaya.
Lakini alipata hivyo kwa sababu mimi nilikuta baadhi vipo. Kwenye nani pazia tatu nakuta moja, foroja sijui hii na hiyo nakuta hivi. Ushaona? Kwa ni vitu ambavyo yeye hakupanga kufanya hivyo, alipanga kuchukua kama alivyotaka, lakini ndio hakufanikiwa hivyo.
Kwa kweli. Maana ukisikiza mwizi 40, sasa ile itakuwa kwake ilikuwa 30, 40 hajafika.
Hajafika.
Haya, mimi nikushukuru.
Asante.
Jamani, hao ndio wenye nyumba wa Uswahilini. Sio kwamba wapangaji wakamilifu sana, lakini wanapangaji pia na mapungufu yao. Ila wenye nyumba wamekuwa wakipewa lawama nyingi sana. Mimi naendelea kupiga chocho kwa chocho kutaka kujua kwa nini wenye nyumba wamekuwa wakipewa lawama nyingi sana. Mambo
Poa mzima.
mzima, mbona kinyonge?
Hamna, kawaida.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Juma.
Mama Mwajuma, niambie, nafahamu kabisa uko kwenye nyumba za kupanga. Changamoto gani leo kukuta kwenye nyumba za kupanga kati yako wewe na mwenye nyumba au na wapangaji wenzako?
Changamoto nyingi zimenikuta.
Mfano
Mfano kwa mwenye nyumba. Mwenye nyumba wangu ana uvumilivu. Ukimwambia nimekwama, hakuelewi, kashfa kashfa, unapelekana mpaka maserikali za mitaa nini. Uvumilivu hana kwa ufupi.
kwa wapangaji wenzako?
Kuna mpangaji mwenzangu mmoja tulikuwa tunaishi naye kama mdogo wangu. Lakini mwisho wa siku akaniletea ubabaifu tu.
Akafanyaje?
Akaongea habari nyingi tu, habari zangu. Nilichokuwa naongea naye yeye, akaja akazifikisha mpaka kwa baba watoto wangu.
Sasa inamhusu nini?
Sasa unajua mtu tena maneno akiwepo hana, na akikuta kama wewe haupo umetoka, basi na yeye ndo anamaliza hapo hapo hoja zake. Anatoa maneno, anakuja tena akasambaa sambaa, kwa sababu nilitakiwa nipate mkopo toka mwezi wa 9. Lakini mwisho wa siku nimekaa karibia mwezi wa 10, tarehe ngapi sijui, nikarudishiwa fomu zote.
Dada basi.
Dada basi hatukuhitaji. Nikauliza tatizo nini, akati sijawahi kuchangiwa wala nini. Kuchelewesha ni jambo la kawaida tu, kuchelewesha. Hakuna mtu alokamilika. Na kinajulikana kabisa hapa katikati kimepita kipindi cha corona. Kama maisha magumu.
Kama walivyosikia wenyewe wapangaji, lakini ifahamike kwamba kelele za wapangaji hazimnyimi mwenye nyumba usingizi. Hata kama kilala kimang'amng'amu ndo kalala hivyo mwenzenu. Mimi nimemaliza. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya CLOUDS Media, kule ndo utaukuta Mgundini kwa mapana na marefu. Kama ninavyowaambia kila siku, sitawaangusha. Niite Kamshange, mama wa Mgundini, injinia mpya Uswahilini.